Niwaleteni Tommy tena ili tuweze kuendelea naye. Brother,
Yes, my brother.
Jamaa, challenge za internet zetu, network zetu sio mbaya, tutamaliza tu ndugu yangu.
Yeah. No problem, no problem, kaka.
Corona imetuweza sana.
Yeah. No problem.
Bwana, mimi nashukuru kwa jibu zuri pia, lakini pia mashabiki naamini pia wamekubaliana na jibu zuri ambalo mmelitoa, maelezo yamenyoka kabisa.
Kabisa.
So mwisho wa siku ni kila mtu ana maisha yake bwana, lazima tuamue tufikie huko.
Yeah. Lazima kwa sababu yeah, ni lazima kwa sababu mwisho wa siku kama nilivyosema ni maisha binafsi.
Yeah.
Ukisema kila kuna watu watasema 'cause hata mimi pia kuna watu wananipenda, kuna watu wananichukia automatically. Unajua huwezi kukikimbia hicho kitu. Kwa hata kwa yeye upande wake najua kuna watu wanaompenda na kuna watu wanamchukia.
Yeah.
Kwa kama nitaamua kuwa naye basi inabidi niwe tayari kwa hilo. Kwa hiyo hivyo ndo tulivyo, na uzuri ni kwamba kama na tabia zingine au kama mimi na tabia, kwa sababu hakuna binadamu ambaye yuko perfect. Wewe unamnyoshia mwenzio kidole unasema kwamba hayuko perfect, na wewe pia una madhambi yako na Mungu anakuona pia.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo tusipende kuzungumzia wengine vibaya wakati si wenyewe pia hatuko sawa.
Yeah.
Hata Mungu hapendi, sio kitu kizuri.
Okay.
Kwa hiyo ndo yeah.
Okay, sawa. Mimi labda hilo ilikuwa ni swali la shabiki, lakini mimi pia nimepata swali la kuongezea hapo kidogo.
Yeah.
Labda ukaribu tu umeanza kitambo sana au juzi kati?
Of course nilikuwa najuana naye kitambo, hatukuwahi kuwa karibu sana kipindi hicho kwa sababu ya mimi nilikuwa kidogo na mambo mengine na nini, kwa sababu unajua kila kitu ni chemistry.
Yeah.
Kila kitu ni chemistry. Inapofika wakati wa mtu kujuana na mtu, kuzoeana na mtu, ikifika basi inakuja tu automatically. Lakini kama muda fulani wewe mwenyewe tutaona kama hauna interest, basi haikuwa wakati sahihi wa hata mimi pia sikuwa na interest, lakini kadri siku zinavyoenda then hivyo mtu inakuja tu automatically, unaona huyu ni mtu mzuri, naweza kumkeep katika cycle ya watu wangu.
Yeah.
Yeah. Then
Asante kwa kujibu mzee. Hilo nahisi mimi sina swali na naamini mashabiki wamekubaliana na hicho kitu.
yeah.
Hakuna kitu cha kuongeza hapo bro.
Kabisa kaka, nashukuru sana kwa hiyo.
Bro Tommy bwana, tuli 2019 tuliingia Kings Music. Hatujakaa sana, hujazoeana na watu vizuri. 2020 mwezi wa 4 huu kama sikosei, tukapata pigo. Baadhi ya watu wawili pia wakaanguka kwenye kundi, which is good kwamba mtu labda akaamua kwenda kufanya maisha yake fresh. Wewe unamisi nini kutoka kwa wana?
Karibu wao unajua, kwa sababu sisi tulikuwa kama familia, tuko tunafanya kazi pamoja, tumezoeana muda wote, tuko pamoja na nini. Kwa hiyo ile ukaribu wao kusema kweli, of course tunaumisi, tunamiss ule muda ambao mimi nilishazoea kila muda namcheki Chidi, muda huu namcheki Kili, unajua bwana nataka niende studio, ushazoea wao wakiwa around, ukiwa na nyimbo kidogo unaweza ukamtumia. Sasa hivi huwezi kumtumia nyimbo, unaona ukamwomba labda mawili matatu, Chidi naye akiwa na kazi zake anaweza kutumia, bwana bro nataka moja mbili tatu, mnafanya kazi like family. Lakini sasa hivi imekuwa tofauti. Kwa hiyo na mimi si ukaribu wao yeah, lakini mimi nawatakia kila la heri kwenye safari yao.
Okay, sawa.
Nawatakia kila la heri, yeah.
Labda unawasiliana nao labda mpaka hivi sasa au mawasiliano pia yamekata?
Si sana, lakini somehow wananisalimia, tunasalimiana, yeah. Tuko vizuri, hatuna tatizo lolote.
Okay, sawa. Mi najua kama wana pia kama wanaume na watu ambao mnafanya kazi sehemu moja, kuna vitu mnaulizana bwana, tatizo nini? Mtu anaweza akakuchana bwana bro, kimetokea moja mbili tatu. Hivyo vitu ambavyo wanakwambia wewe, kama wewe umejipanga vipi labda kukabiliana nao ukiwa ndani ya Kings? Mimi najua vingine labda pia wengine, wewe mwenyewe unaweza kuona da bwana hivi vitu kweli. Wewe kama wewe una yeah.
Bro, naona Young King jina message nyingi sana, Young King, Young King, Young King, Young King. Hii imekuwaje tena? Mimi tunakutana vigeni sana vingi sana ndugu yangu kutoka kwako.
Au ni mapenzi ya mashabiki, au ni mapenzi ya mashabiki na nawashukuru sana. Nawapenda sana, nawapenda sana pia. Much
Okay, sawa. Hili jina la King vipi? Unalihendo?
Yeah, nalihendo kwa sababu siku zote lazima ujitabirie ukubwa. Unajua mtu ambaye anaweza kuamini ulichokuwa nacho kama wewe ndani mwenyewe hujaonesha imani ya kukiamini.
Yeah.
Kwa hiyo imani yangu ndo inafanya wengine waamini.
Exactly.
Kwa hiyo na hakika yaweza kuwa nikafanya vitu vikubwa zaidi ya hilo jina.
Yeah.
Kwa hiyo inshallah tuombe Mwenyezi Mungu na tuendelee kujituma katika kazi.
Kwa hiyo tunaweza tukaitumia kama AKA.
Yeah. Kama AKA. Kwa sababu na hili jina walilipa wenyewe mashabiki. Yeah.
Okay, lakini kwenye bio hatujabadilisha ndugu yangu, au tumeweka pale
Ipi?
Young King. Najitabiria mambo mazuri bwana.
Kwenye bio nafikiri niliweka, I don't know kama meneja yangu ameitoa, lakini nafikiri ipo na nafikiri it's official AKA ya AKA yangu. Kwa hiyo yeah.
Okay, sawa. Kuna vitu vingi ambavyo lile swali langu nahisi nitaliuliza mbeleni. Ile swali la Kill pamoja na Chidi. Kuna issue baada ya kuachia Mukwano, watu wengi walikuwa wanauliza maswali mengi. Wamesahau kwamba Tommy alishia kutoa ngoma ya Bounce akiwa na Vanessa Mdee pamoja na Maua Sama. Mi kama kwenye kumbukumbu zangu zinanituma hivyo. Wengi wanaamini kwamba Ali amesaidia sana kupush ngoma na nini na nini. Wewe unalizungumziaje kwa upande wako?
Sijaelewa kidogo, sorry. Unaweza kurudia kidogo swali? Samahani.
Yeah, sema kwamba watu wengi walikuwa wanaamini kwamba baada ya ngoma ya kwanza kutambulishwa kwenye lebo ukafanya na Alikiba. Ndio? Okay, sawa. Watu wanahoji labda kufanya na Alikiba inakuwa kama Ali ndo kampushi sana kwenye hii ngoma. Tunataka tuone uwezo wa Tommy mwenyewe. Na hapo umenipata?
Yeah, nimekupata mpaka hapo, nimekupata. Kwa hiyo unauliza watu
Una comment yote kuhusiana na hii?
mimi sina comments zaidi ya kwamba mashabiki nafikiri wanaelewa, kama navyosema kila mtu ana vision yake. Mwingine anaweza akasema labda Tommy amebebwa na nini na nini, lakini mimi siwezi nikasema nabebwa kwa sababu mwisho wa siku najua kila kitu kilichofanyika, maybe asilimia kadhaa nilitumia pia uwezo wangu wa kichwa, maybe beat, unajua kila kitu nilitumia, unajua nilitumia uwezo wangu kuandika, nilitumia.
Yeah.
Kwa hiyo najua kuna percent fulani nafurahia kuona vile. Kwa hiyo hata kama mtu akisema Brother Ali amefanya vizuri, mi nafurahi kwa sababu nilihitaji hivyo Brother Ali afanye vizuri ili wimbo uwe mkali. Kwa hiyo mimi mtu akisema Brother Ali amefanya vizuri zaidi, nafurahi pia kwa sababu kitu ambacho nilichokuwa nakihitaji. Yeah, naweza kusema hivyo.
Okay.
Yeah. Lakini mashabiki na
Nirudi sasa kwenye swali langu la Chidi pamoja na yeah, nirudi kwenye swali langu la Chidi na Kili. Mimi naamini siku zote bwana, ukiwa kama watoto kwa baba na nini, baada ya watu kupungua, nahisi wewe pia umepata nafasi fulani. Obviously hiyo iko hivyo katika maisha, hatuwezi kupinga hicho. Hii nafasi wewe baada ya watu wawili kuonekana, Tommy ndo mtu ambaye yuko top sana, yuko trending sana, naongelewa sana kwenye Kings Music.
Yeah, naweza nikasema ni kitu cha mapenzi, kwa sababu mapenzi siku zote ni kitu kizuri, na sisi wote Kings ni kitu kimoja, na wote tunafanya kazi kwa upendo, na hatunagi ile jealous kwamba fulani amefanikiwa basi iwe hivi iwe hivi.
Okay.
Mi naamini kila mtu alitoka na watu wote tulisha mapenzi. K-Tuga alitoa wimbo wake, Chidi alitoa wimbo wake, Kili alitoa, Abdu alitoa, King himself Alikiba alitoa, wote tulisupport, na mimi binafsi nilishow mapenzi yote kwa wasanii wenzangu wote. Kwa hiyo naamini hata wao wana blessing kazi yangu ambayo nimeitoa na kazi zangu zingine ambazo zijazo. Kwa hiyo naamini kama kuna mmoja amependelewa nini, mimi na Team Kings Music wana mapenzi sawa na wanapenda wasanii wote wa Kings Music sawa. Kwa hiyo sidhani kama wana upendeleo wote kuhusu mimi au kuhusu Abdu au kuhusu K-Tuga. Ninachoamini wote mashabiki wa Kings Music au wapenzi wa Kings Music wana wote.
Okay, sawa. Hivi kuna ngoma yote ambayo ulitoa labda na Chili, I mean Kili pamoja na Chidi?
Yeah.
Tulishatunga.
Bado hatukuwahi kupata nafasi ya kufanya kazi pamoja, lakini nimeshiriki kwenye kazi tofauti tofauti kama nyimbo ya Chidi For You ya nilihusika pia.
Yeah.
Kwa hiyo kuna baadhi ya project, pia kuna project zangu zingine ambazo sijatoka, Chidi alihusika kwenye beat somehow, umeona, alinitengenezea zingine beat. Kwa hiyo
Kwa credit tutampa au inakuwaje sasa?
credit kwenye hizo project, yeah, of course kama itatoka kwa nia asipewe bro credit zake, hata kama kulipwa atalipwa, yeah, kwa sababu ni kazi yake, tunaheshimu.
Okay, sawa. Okay, sawa.
Yeah.
Tommy bwana, wewe unasifika ni mkali sana kwenye kuandika yani mzee. Mkali sana yani, na hata niliona baada ya ngoma kutoka watu walikuwa wanaisifia sana sana. Ulijitambua kujua kuandika mziki ulikuwa labda dogo sana au ilikuwaje? Yaani mimi nataka kujua the way unajitambua kwamba mimi nina uwezo wa kuandika sana.
Uwezo wa kuandika nilikuja kujua baadaye, kwa sababu mara ya kwanza mimi nilifocus tu na kuimba, kwa sababu major talent ambayo niko nayo ni musician. Hiyo swala la kuandikia watu wengine nilikuja pale wasanii, kwa sababu mara kwanza nilifanya kazi lebo yangu iliyopita BKH. Kwa hiyo kuna wasanii walikuwa tunapata bahati wanakuja pale ofisini wanasikiliza kazi. Kwa hiyo walikuwa wakisikiliza kazi wanapata ile hamasa kwamba nataka kazi kama hii, hii kazi kali unaweza kuniuzia, iko hivi na hivi. Kwa hiyo hapo ndo nikaanza sasa, baada ya kufanya kazi na Nandy, management ya Nandy ilipokuja tumefanya kazi ya One Day ya kwanza, then nikafanya kazi na Maua Sama, Maua Sama kaniconnect na Vanessa, and then Maua Sama pia kaniconnect na Ommy Dimpoz. Kwa hiyo namshukuru pia Maua Sama kwa love ambayo alionyesha kwenye historia ya mziki wangu na mpaka hapa nilipofikia. Kwa hiyo nimepitia vitu vingi sana hapa kati na hiyo ndo ilikuwa process ya mimi kunifanya kutoka katika mwanamuziki kama mwanamuziki mpaka kuingia katika uandishi. Lakini pia vile vile beat ilikuwa ni hivyo hivyo, nilikuwa na ukosefu wa producer, nikajifunza nikajifunza nikajifunza, then mwisho wa siku nikawa producer. Kwa hivyo ni vitu minor vimekuja baadaye, lakini major talent nilikuwa nao ni kuimba tu kama mwanamuziki.
Okay, sawa sawa. Hivi watu wanauliza sana, inawezekana pia issue ya Lini ikawa ni kubusi ngoma kiki?
Hapana, hapana, kwa sababu hata management yangu ilikuja kufahamu baadaye kama tuna ukaribu zaidi na Lini, lakini before hakuwa anafahamu chochote.
Eh.
Kwa hata wao kwao pia imekuwa surprise. Hakuna chochote ambacho kinaendelea kati ya maisha yangu mimi na officially ni maisha tofauti na mziki wangu. Kwa hiyo nikipost chochote kuhusu yeye au yeye akipost chochote ni masuala yetu sisi binafsi, lakini sio kuhusu kazi. Either kama itahusika kuhusu kazi basi nitazungumza kuhusu kazi. Kama aliposti juzi amevaa kepu yangu ya TOMMY FLAVOUR na nilimshukuru, lakini nikaonesha kweli ni kuhusu kazi, nikaposti ni kuhusu kazi. Kwa hiyo kama ni kuhusu kazi basi nitapost kuhusu kazi, lakini hakuna chochote kuhusiana na kiki. Na kama ikiwa ni kweli basi ni kweli mipango ya Mungu, kwa sababu mwisho wa siku sisi ni binadamu kama binadamu wengine na tunaruhusiwa kupenda na tunaruhusiwa kwa mahusiano. Yeah. Kwa hiyo why not? Yeah.
Okay, sawa. Sasa naomba niambie kwenye maswali ya mashabiki ndugu yangu. Okay, kuna shabiki aliuliza swali, unaweza kufanya kazi na msanii wa WCB?
Yeah, inawezekana. Inawezekana kama uongozi wake kutana na uongozi wangu, akifanyika mazungumzo, kwa nini tusifanye? Kwa sababu mwisho wa siku tunafanya kazi ili kukuza mziki wetu. Kama hatutokuwa na umoja hatuwezi kukuza Bongo Flava yetu.
Yeah.
Unajua, leo nikiona kuna kitu fulani na mtu fulani tunaweza tukaenda sehemu, lakini siwezi kufanya naye kwa sababu hata mimi nikiangalia management zote au management yetu haina tatizo na management yoyote hapa Bongo. Kwa hiyo sidhani kama inaweza kawa tatizo kwenye swala.
Okay, sawa. Una connection yote na wasanii labda mawasiliano nao wasanii wa kule?
Yeah. Wakule yeah.
Mm.
Wapo, lakini sizungumzi nao kila wakati kwa sababu nilikuwa nao before, tuko nao ukaribu, lakini unajua mwisho wa siku njia za kimaisha na nini na nini, kwa hiyo huwezi ukasema mtu fulani niwe naye karibu. Ndio hicho nilikuwa nazungumzia kuhusu chemistry. Kwa hiyo itapofika wakati sahihi wa mimi kuwa nao karibu, watakuwa karibu kwa sababu binadamu kama sisi. Kama mwisho wa siku hizi ni status tu zinazotuonesha mbele kwamba sisi ni akina nani, lakini behind ni binadamu tu kama binadamu wengine. Kwa nini tusiongee? Kwa nini tusifurahi? Kwa nini tusishirikiane? Kwa hiyo ni hivyo.
Okay, sawa. Kuna nilikuwa nauliza umeshawahi kufanya ngoma na Chidi na Kili, na hisi ile umeshalitolea ufafanuzi.
Ipi?
Alikuwa anauliza ushawahi kufanya ngoma na Chidi na Kili, hilo nahisi tushalijibu hilo.
Yeah.
Okay, mwingine anauliza kuhusiana na EP unatoa lini bro? Ili si tulishajibu au bado?
Hii nafikiri nimeijibu, nimesema kwamba mbeleni inshallah tutegemee very soon, kwa sababu sasa hivi tupo katika mikakati ya kuiandaa hiyo EP, lakini tutakuwa tunaendelea kutoa ngoma back to back to back. Nilikuwa nafikiria either kuna level fulani tukiangalia Omukwano, nafikiri ni very soon Omukwano, tulikuwa tunasikiliza kuna level fulani ifike and then tuachie kazi nyingine, lakini nashukuru Mungu mpaka sasa hivi imefika katika ile target yetu ambayo ilikuwa tunataka iwe. Kwa hiyo tunaiandaa kazi nyingine, watu tayari very soon katika wiki hizi hizi za karibuni hizi hizi, yani watu wakae tayari, kuna dude lingine linadondosha.
Utakuwa na collab,
Naam.
utakuwa collab au utakuwa mwenyewe?
Sababu itakuwa surprise. Itakuwa surprise, yeah. Itakuwa surprise, lakini kwenye EP kuna collab za nje, za wasanii wa nje, yeah, zipo.
Okay. Okay.
Yeah. Kwa hiyo watu wategemee vitu vikubwa vinakuja.
Jibu safi kabisa kwenye hizi wiki mbili. Okay, sawa. Kuna mwingine anauliza studio za Kings Music vipi zinafunguliwa lini?
Yeah. Studio za Kings Music zipo katika bado marekebisho. Najua sasa hivi kuna baadhi ya vifaa vilikuwa vimetoka Turkey na interior designer wetu Jihad bado anajaribu kushughulikia hilo swala ili vifaa viingie, kwa sababu sasa hivi unajua kuna corona, kuna nini, sio rahisi sana ku import vitu viingie ndani. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia ni njia gani rahisi, na interior designer wetu bado yupo katika matengenezo. Kwa hiyo inshallah mwaka huu kabla hujaisha studio yetu itakuwa tayari. Watu waendelee kusubiri na wakae mkao wa kula kwa mawe ambayo yatatoka kutoka Kings Music Record.
Okay, sawa. Safi sana ndugu. Mimi naamini Tommy, yani watu wamekufahamu tayari, wewe ulishajulikana kitambo sana kwa wasanii wakubwa. Yaani ni muda sana. Na wakati tunakuja Kings Music, labda ilikuwa inakuumiza kwa namna gani wewe kutokutoa ngoma na tayari ushajiona uko level fulani?
Mimi kwa mimi haikuwa, kwa sababu mimi nilikuwa najua ni kitu gani ambacho Kings nimeenda kufanya na kwa nini nilisainiwa Kings Music. Kwa hiyo sikuona kama ni tatizo kwa mimi kusubiria, kwa sababu nilikuwa najua nasubiri kwa kitu gani. Wakati nasubiri ndio wakati ambao nilikuwa nafanya videos, nafanya project zangu na nini. Kwa hiyo wakati nasubiria wenzangu wanatoa kazi, mimi nilikuwa naendelea kufanya project zangu zingine. Kwa hiyo sikujisikia kama labda kuna kitu kina miss au nini. As long as kazi zangu zilikuwa ziko ndani, nilikuwa najua tu wakati sahihi ukifika zitaanza kuachiwa. Kwa hiyo yeah, na sasa hivi nina video kadhaa zipo ndani, ambazo zingine zipo kwenye EP, zingine zipo nje ya EP. Watu wasubiri tu, wasubiri mawe, wasubiri burudani.
Okay, sawa. Tumefanya kazi na wasanii wengi, akina Vanessa, akina Ommy Dimpoz, akina Maua Sama. Hatuna hata collab moja mzee.
Kolabo zipo, na kolabo na Maua na kolabo na Omi zipo, yani kolabo zipo tayari. Kolabo zipo tayari, zipo kabisa.
Umelisikia swali langu?
Kolabo na Omi, kolabo na
Ama
Maua. Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, Vanessa akirudi naye my sister, tutafanya tena project nyingine na wasanii wengine ndani na nje ya Tanzania. Yani kuna vitu vingi vingi vikubwa ambavyo Kings Music imewaandalia mashabiki zake kupitia Tommy Flavour na wasanii wote wa Kings Music. Kwa hiyo watu wasiwe na wasiwasi na waandae tu support ya kutosha.
Okay, sawa. Vipi kuhusiana na ngoma, labda wewe unahisi hujafanya kazi na wasanii wote wale, Kina Abu, akina Keituga, wewe pamoja na Akiba. Hiyo project ipo labda au tayari sasa hivi ni mwendo wa kujitegemea kila mtu?
Of course zipo project za pamoja na hizo zipo katika strategy pia za kuachiwa, kwa sababu hata mimi sijawahi, ni kitu kikubwa pia, nitafurahi hiyo kazi ikijatoka ya pamoja kama Kings, kwa sababu sijawahi kufanya ya pamoja akiwepo Ali, akiwepo Abdu, akiwepo Keituga. Kwa hiyo
Aisee. Ya, imeleta changamoto kidogo lakini sio kesi.
Haina shida, haina shida kaka.
Tunamalizia. Ya, tulikuwa tunamalizia kuhusiana na ilikuwa kuhusiana na nyimbo za Kings ya mkiwa kama kundi. Yeah.
Yeah. Kwa hiyo nitafurahi ikitokea hiyo tukifanya kazi pamoja, na I wish watu waje kusikia hiyo combination yetu, chemistry yetu tukiwa pamoja ikoje. Kwa hiyo yeah, I can't wait for that. Watu wasubirie vitu vizuri kutoka Kings.
Okay, hivi Tommy unahisi labda unaweza ukalewa sifa mzee? Unaona vitu usilewe sifa, usilewe sifa.
Hapana. Hapana, hapana, hapana. Hapana, kwa sababu siamini kama sifa zinaweza kumfanya mtu aonekane bora zaidi ya uwezo binafsi, kwa sababu kama umepewa sifa inamaanisha kuna kitu kimekufanya upewe sifa.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo sidhani kama ni kitu kizuri ni kushikilia sifa instead kushikilia kile kitu ambacho kimekupa sifa. Nafikiri ukikishikilia kile kitu ambacho kimekupa sifa kitakufanya hizo sifa ziwe nyingi zaidi na kufanya uwe zaidi. Kwa hiyo mimi naamini zaidi katika uwezo wangu, na hicho ndo kitu pekee ambacho nakishikilia, na Mwenyezi Mungu ndo vimenifanya niwe hapa. Kwa hiyo sifa ni mrejesho, na nafurahia watu wanapofurahia kitu ambacho nafanya, lakini siwezi kusahau kitu ambacho kinanipa hizo positive comments. Yeah.
Okay, sawa. Kuna mtu anauliza Jihadi ni mmoja wa meneja wako?
Jihad ni ndugu yangu, is like my brother, na yeye ndo huwa na naweza nikasema
Okay.
kila kitu mwenendo wangu wa kazi na nini na nini na nini. Yeah, ila meneja yangu ni Aidan.
Yeah, okay, sawa.
Aidan. Yeah.
So Jihadi ni kama brother tu, mtu ambaye anasupport muziki.
Ana support kazi yake, lakini ni mwanafamilia, kwa sababu nikizungumzia mwanafamilia inamaanisha kuanzia kwa Ali mwenyewe, sababu pia nilimfahamu kupitia ALIKIBA. Kwa hiyo kuanzia kwa Ali mwenyewe ni supporter mkubwa, kwa Kings Music ni supporter mkubwa, kwangu pia binafsi ni supporter mkubwa. Yeah, kwa hiyo watu inabidi pia tumpe respect yake, na nafikiri wana Kings Music wanafurahia support yake kwa wasanii kutoka Kings Music. Yeah.
Okay. Kuna watu wanauliza kuhusiana issue ya Marekani, sio Marekani lini? Sio sijajua, kuna washabiki wengi sana.
Yeah, Marekani soon inshallah, tuombe Mwenyezi Mungu corona ikisimama, nafikiri kuna vitu vingi sana na nimeshapata request nyingi sana za promoter kutoka kule. Nishazungumza na kuna promoter DMK na ana mpango wa kufanya kitu na mimi Marekani. Kwa hiyo corona nafikiri tutapata kufanya kazi pamoja, lakini inshallah, kwa sababu si wote ni familia, muda wote tuko pamoja, muda wote tunafanya kazi pamoja. Kwa hiyo hatutaki kurush, tunataka ile good chemistry ambayo kwenye kazi, siku ambayo tutakuwa tuna ile hamu ya kufanya kazi. Sasa unasema bwana, leo tunafanya kazi, tufanye kitu kikubwa, lakini sio tunafanya kazi kwa sababu tu tuna uwezo wa kufanya kazi, tuache tuwafanye kazi na mashabiki. No, tunaheshimu mchango wao na tunaheshimu support yao. Kwa hiyo tukiwatolea kitu tunataka tutolee kitu super. Kwa hiyo wakati utafika sahihi ya tutafanya kazi na watu watapata kuiona.
Kabisa. Okay, nahisi kuna watu wengine wanakuja sasa hivi wanauliza album, nahisi ushalijibu, wataingia YouTube na wapi wataiangalia interview yote. Lakini pia kwa mimi kwa kumalizia Tommy, tunaweza tukawapigia hata verse moja tu ya Omukwano ili tuwage mashabiki zetu.
Yeah, no problem. Ngoja niwapigie na gitaa, niwapigie.
Okay, sawa. Agiteta kwa perfect sana ndugu.
Yeah. Hapo.
Jamani, swali bado yapo. Jamani, time pia. Okay. Let's start it, bro. Yeah.
Mapenzi kikubwa unayonimwagia ni raha sana. Leo ni take over, ni take over your mind. Unanipress, kanipa no stress, kukureshisha na sokes. Tuombe Mungu bless, baby say yeah. Nikoshe smile face, tuombe kwa Mungu nisikwe na wewe daima. Kwangu, yeah, na enjoy. See, yeah.
Ya mashabiki mnaitikia basi. Mashabiki mnaitikia. Shout out sana ndugu.
Yeah. Nashukuru sana, nashukuru sana, nashukuru sana.
Okay. Kuna maswali yanakuja lakini nahisi hayako nje ya uwezo wako, Alikiba huko Rockstar, nahisi yako ndani ya uwezo wako haya.
Shukran sana. Management wanaweza.
Yeah, okay, sawa. Mimi nashukuru sana bro Tommy, na tatizo la internet limejitokeza, lakini naamini next time tutakutana, tutapiga story vizuri.
Inshallah.